Kughushi ni mchakato unaohusisha uundaji bidhaa kwa kutumia vyuma kwa kupitia ubondaji, usindiliaji au kuviringisha. Na ingawa tasnia hii imepiga hatua kupitia ubunifu wa kiteknolojia katika miaka ya hivi karibuni, baadhi ya wahunzi kama vile George Osindi bado wana imani katika mbinu jadi. Edward Kabasa alipata fursa ya kutangamana na fundi huyo huku akitafiti jinsi ambavyo amefanikiwa kusalia katika sekta hiyo inayokuwa kwa kasi.
Ni asubuhi na mapema siku ya Jumatano katika soko la Pala, eneo bunge la Karachuonyo, na George Osindi tayari ameanza kazi aipendayo ya kubonda vyuma. Baba huyu wa watoto 7 ni mmoja miongoni mwa wafua chuma waliosalia katika ufundi wa vyuma katika kaunti ya Homa Bay.
Ok odwar ng'ama madho kong'o.
Hii kazi siyo nzuri kwa walevi. Cha pili, inahitaji kujituma na pia uwe mwaminifu. Hivyo ndivyo utapata wateja, la sivyo hauna chako.
Customers manyi. Ka ok ilos gik mabeyo to customers.
Kwa zaidi ya miongo 3 sasa, George au Osindi, jinsi wengi wanavyomtambua, amekuwa wa manufaa kwa wakulima.
Kila anapotengeneza jembe langu huwa linafanya kazi vizuri hata kuliko tingatinga. Ninachohitaji ni fahali wa kukokotea jembe hilo.
George hutengeneza pulau, majembe, shoka, zana na vifaa vingine vya ukulima.
Anajua kukarabati majembe. Tangu miaka 1980 amekuwa akinitengenezea.
Utengenezaji wa vyuma ni mchakato unaohusisha uundaji wa vyuma hivyo kupitia ubondaji na nyundo, kusindilia au kuvingirisha.
Jogi waonge gi competition.
Sina ushindaji na wachomeaji vyuma wengine kwa sababu hawana ujuzi wa kukarabati hizi bidhaa. Wao wanaweza tu kukarabati vyuma vilivyovunjika kwa kuchomelea, hawana ujuzi wa kukarabati majembe.
George anatumia mfumo wa baiskeli katika kuzungusha feni ambayo hupuliza hewa kwa makaa yanayotumika kuchoma vyuma hivyo kabla ya kuvilainisha ili kurahisisha kazi.
To kokwe kama.
Hauwezi kukarabati chuma hata kiwe kidogo vipi, lakini kikipitishwa kwa moto ni juhudi kidogo tu zinahitajika kufanya ukarabati.
George anasema kuwa ametumia ujuzi huo aliopokezewa na babake kuwaelimisha wanawe, ingawa hakuna anayetilia maanani juhudi zake katika kazi hiyo.
Gineno ni tijni.
Vijana wanaamini kuwa hii kazi ni ngumu, hivyo hawaizingatii. Wanaogopa kufanya kazi kwa bidii.
George anahofia kuwa huenda akawa fundi wa mwisho kwenye tasnia hiyo kutoka ukoo wake, ila itakuwa ni furaha kwake kumpokeza kipaji hicho mtu mwingine kutoka ukoo, hata kama si wa familia yake.